Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka atafuatana na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Mheshimiwa Tecla Mohamed Hongera ajiandae.
Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi kuchangia katika wizara hizi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema wa kuniwezesha kuongea katika siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hapa nchini, na sisi wote tunamuunga mkono na tunasema mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze mawaziri wa wizara zote mbili, manaibu wao, makatibu wakuu na watendaji kwa jumla kwa kazi nzuri wanaoifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa vazi la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vazi la taifa imekuwa ni mjadala na swali ambalo tumelizungumza kwa kipindi kirefu. Tangu bunge la 11 tumezungumza na hili ni bunge la 12, na nina wasiwasi tunaweza tukafika wengine mpaka bunge la 13 vazi la taifa halijapatikana. Lakini ni pesa nyingi zimetumika, vikao vingi vimefanyika, posho nyingi wamelipana kwa ajili ya kutafuta vazi la taifa, kana kwamba mpaka sasa hivi Watanzania hatujui kuvaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri vazi la taifa kinachotakiwa ipatikane nguo ya stara, yenye ustaarabu, yenye heshima na inaonyesha unadhifu, ambayo inaweza ikavaliwa na rika lolote, kwa umbo lolote, na nguo ambayo inaweza ikatengenezwa kwa malighafi yoyote, ina maana kwa kotoni, kama tetroni, kama ni jinja, kwa kitenge, kwa nini ikapatikana, na hiyo nguo iweze kuvaliwa mahali popote. Mimi nafikiria kwa mavazi anayovaa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inatosha kabisa kuwa vazi la taifa, kwa sababu zile nguo zina stara, zina ustaarabu, zina heshima na unadhifu wa hali ya juu. Na vazi la kanzu na ndani suruali hata mwanamume anaweza kuvaa. Tukawa tunashindana tu kujuu mbwembwe, huyu akaweka vifungo, huyu akaweka zipu, lakini nguo ya taifa ikapatikana. Haiwezekani miaka 10 tunatafuta vazi la taifa. Naomba wakafanyie kazi, tujue nguo gani tunavaa mpaka sasa hivi. Lakini lingine nilizungumzia juu ya mdundo wa taifa. Tanzania hii tuna makabila zaidi ya 120. Lakini nilivyouliza mdundo wa taifa nikaambiwa mtaalamu amepatikana, anataka kuchanganya midundo ya makabila yote ili upatikane mdundo. Iko kitu hakiwezekani. Kuna mikoa ya kaskazini ngoma zao zinachezwa kuanzia mabega kwenda juu. Kuna wale wa kusini ngoma zao zinachezwa kuanzia kwenye kiuno kwenda chini. Wewe unataka kuniambia ngoma ya Mngoni utaenda kumchezesha Mmasai? Unataka kuniambia ngoma ya Makonde utaenda kumchezesha Mpare? Unataka kuniambia ngoma ya Muhaya unaweza kumchezesha Mpemba? Kwa kweli iko kitu hakiwezekani. Tuna midundo ya taifa ambayo ipo automatically imefika, ipo. Nikitolea mfano ule mziki unaopigwa kabla ya taarifa ya habari ya Zanzibar, popote ukipigwa ule wanajua sasa taarifa habari, huo unafaa kwa mdundo wa taifa. Kuna mziki unaopigwa na Radio Tanzania wa Morris Nyunyusa, ule ngoma 12 zile, ukipigwa popote tunajua hii ni taarifa habari inakuja. Kwa nini hiyo midundo hiyo isitafutwe ikasema hii ni midundo ya taifa, badala ya kwenda kutafuta makabila 120 utuchanganyie utuambie mziki huo mziki gani, tunaenda kudundia wapi, tutachezaje kwanza? Mimi ninaomba hiyo kamati iliyotengenezwa kwa ajili ya mdundo wa taifa, japo imesema imemaliza kazi yake bado kuzindua, mimi naona tuangalie huo mdundo tunaotengeneza una asili gani. Hizo mbili tu nilizotaja, mtu anajua ngoma hii asili yake mahali fulani na ilipigwa na fulani na ina historia yake, badala ya kutuchanganyia vyombo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye swala la mfuko wa wasanii. Kwanza kwenye upande wa sanaa nimeona hata huo mfuko umeangalia zaidi kwa waimbaji. Sio kwamba sitaki wapewe, kwa waimbaji. Lakini tumesahau kuna waumbaji, wafinyanzi, watengeneza mikeka, majamvi, vikapu, matenga, wasusi na wasokotaji kamba, wapaka rangi, wachoraji na wabunifu, yani designers. Hao naona wamesauliwa. Lakini katika kusauliwa kwao, sasa hivi wazungu wanakuja, wanajifunza huko kusuka mikeka, kutengeneza makapu, kutengeneza sijui matenga, alafu sisi tunaletewa ya plastiki, vikapu vya plastiki, matenga, wa nini, tunapeleka mpaka kijijini. Ule utaalamu kule unakufa, hakuna watu wa kuwafundisha, na wale ambao wapo hatuwawezeshi. Matokeo yake baada ya miaka kadhaa watatuambia hizo plastiki zinaleta kansa na zinachafua mazingira.
Yale makapu ya kwetu tuliotengeneza watatuletea, watatuuzia tena, wakati wale wenye uwezo kutengeneza wameshapotea na hiyo fani haipo. Mimi napendekeza serikali iwaone hao wenye ufundi wa jadi wawasaidie ili ile fani iendelee na tuepukane na haya mambo mengine ya kuletewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika lugha yetu ya Kiswahili. Sasa hivi Kiswahili kimekuwa na kimekuwa sana na kimekuwa kwa kasi. Nipongeze BAKITA kwa kuleta kamusi mpya kubwa na ya kisasa ambayo imechanganua vitu vingi sana. Na kuna wakati BAKITA walikuwa wanatoa baadhi ya maneno ya Kiswahili alafu wanatoa tafsiri yake kwamba neno hili maana yake hili, tunaona kwenye mtandao. Sasa hivi sioni, sijui kwa nini wameacha. Hoja yangu na hofu yangu ni kwamba hiki Kiswahili kinachokuwa, kuna maneno ya Kiswahili ambayo yana maana tofauti, wao wanayatengeneza wanavyotaka wenyewe, alafu mtu unashindwa hata kutamka mbele za watu lile neno, wakati unajua ni neno la kawaida la Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi zamani mtu anaweza akakwambia mimi napenda msondo, napenda sikinde, napenda taarabu. Lakini siku hizi mbele za watu ukisema napenda taarabu wanakushangaa kutokana na tafsiri walioiweka huko mtaani. Sasa BAKITA iwe inatoa maelezo kamili kwamba lugha hii maana yake hii na lugha hii maana yake hii na hii si sahihi. Wanavyonyamaza kimya, ile neno linakuwa na watu wanaona la kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije nizungumzie kwenye swala la michezo ya kubahatisha. Nakumbuka mwaka 2021 tulikaa hapa kufanya marekebisho ya sheria katika Baraza la Michezo, ambapo tulikubaliana 5% ya mapato yanayopatikana kwenye hii michezo ya kubahatisha ipelekwe kwenye wizara, hususani kwenye Baraza la Michezo la Taifa ili kufanyia kazi. Lakini mimi ninahisi mpaka sasa hivi hizo hela haziendi, na kama zinaenda zinaenda kidogo. Sasa basi serikali ituambie kwa nini hizo pesa haziendi wakati sheria ishapitishwa? Wizara kwa nini inashindwa kupokea hiyo pesa? Wapelekee hizo pesa waweze kufanya kazi, badala ya kuwa kila siku tunawalaumu tu kwenye michezo kumefanya hivi kumefanya hivi, wakati pesa hatupeleki. Lakini pamoja na shida yote hiyo, niwapongeze watu wa wizara kwa kweli, kwa mwaka huu wamejitahidi, timu zetu nyingi zimefuzu, japo huko mbele ya safari tumekosa bahati. Kuna AFCON wanaume wameenda Ivory Coast walifuzu, japo kule tulipoteza. Lakini kuna AFCON wanawake wanaenda Morocco, kuna tembo.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha, malizia.
Asante mwenyekiti, naomba dakika mbili za kumalizia. Basi kwa ufupi nizipongeze timu zote, lakini mwisho kabisa nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa hoja ya Kigoma mjini kwa yule mtoto Alhaji, ambapo pamoja na matatizo yalivyojitokeza, Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu aliamua kuonyesha umama wake. Ameamua kumtibia yule mama, kujenga nyumba kwa yule mama, kumpa mtaji wa biashara na kumsomesha. Lile jambo ni zuri, tunampongeza, tunamuunga mkono. Niwaambie Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwamba tunapowakuta watoto mitaani tupate fursa ya kukaa nao, tuwahoji, tujue wana matatizo gani ili tuweze kuwasaidia. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happens.
Kufundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.